Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Wananchi wa kijiji cha Eluwai kata ya Monduli Juu wilayani Monduli wamelazimika kutumia mikono na mabeleshi kuziba makorongo yaliyosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Nguvu hizo zimelazimika kuungwa mkono na shirika lisilo la kiserikali la Natopiwo linalofanya shughuli zake katika kijiji hicho kwa kuunga mkono juhudi hizo kwa kutoa mifuko 1000 za kuwekea udongo ili kuziba makorongo hasa zilizopo karibu na barabarani, mabeleshi 30 na toroli 15. Akizungumza mkurugenzi wa shirika hilo la Natopiwo Musa Kamakia amesema uungaji wa mkono huo umekuja baada ya mwenyekiti wa kijiji kuomba msaada wa vifaa kwa kufanikisha nguvu hizo za wananchi, ambapo na yeye alishiriki katika zoezi hilo. Aidha, akizungumza mwenyekiti wa kijiji cha Eluwai Mheshimiwa Mirihai Kibori amepongeza jitihada za wananchi wake wa vitongoji vyote kuungana kwa pamoja kuziba makorongo na kueleza adha walizokuwa wanapitia. Wakati huo huo wananchi hao wameeleza kusudio la wao kujitokeza kuziba makorongo hayo na kuomba serikali kuunga mkono wadau wanaojitokeza kusaidia jamii. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Mimi kwa majina naitwa Musa Kamaika, mkurugenzi wa shirika la Natopiwo Community Organization. Tupo katika kazi ya kujitolea ndani ya kijiji cha Eluwai, ambayo ni utaratibu wa kijiji kila mwaka kujitolea kufanya kazi za mawasiliano ndani ya kijiji, kwa maana ya barabara za ndani ya kijiji. Lakini kwa sababu ya kijiji chetu kuathirika sana na mmomonyoko wa udongo, wakatuomba, kwa sababu ya makorongo makubwa, wakatuomba sisi kama shirika tuwanunulie vitendea kazi kama wheelbarrow na mifuko ili ya kuweza kuingilia kati yale makorongo ambayo yamekuwa makubwa ambaye haiwezekani kuwatengeneza bila vitendea kazi. Kwa hiyo sisi kama shirika tumewawezesha, tumewanunulia wheelbarrow 15 na beleshi 30 na mifuko 1000 ili waweze kutengeneza mawasiliano ya ndani ya kijiji, kwa sababu kijiji chetu kwa maeneo kama haya ambayo tupo hakuna mawasiliano kati ya sehemu za huduma, mfano shule, shule ya msingi, zahanati. Kwa hiyo wamama wajawazito wanapata changamoto sana kuchukua hata usafiri wa pikipiki kwenda zahanati na watoto wa shule kwenda shule ya msingi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuwaunge mkono serikali ya kijiji wanaofanya kazi za kujitolea, na ndio hivi wananchi wamejitokeza kwa wingi na sisi tumekuja kuungana nao. Kwa hiyo ndio kubwa ambayo imetuweka sisi kuwa katika kijiji cha Eluwai. Katika kutenda hii kazi, wanachukua udongo na kujaza kwenye mifuko, wanaziba makorongo kutengeneza njia. Lakini vile vile tunawahamasisha waoteshe miti kama namna ya kudumu ya kupambana na mmomonyoko wa hali ya udongo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunafanya katika ndani ya kijiji. Baadaye kama shirika litakuwa na uwezo, tutahamasisha upandaji miti ambao tutahitaji wanakijiji wajitokeze kama wanaojitokeza sasa hivi. Sisi tutaenda kutafuta namna ya kununua miti ili waweze kupanda miti kwa wingi na kutunza. Hiyo ndio namna ya kuboresha mazingira ya ndani ya kijiji. Kwa hiyo sisi kama sisi tumekuja kumuunga mwenyekiti aliyopo na mwenyekiti mstaafu ambaye ndiye alituomba mapema kuja kuwaunga mkono, na wao wametoa wananchi kwa wingi, wanafanya kazi za mikono. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho tunafanya kwa siku ya leo. Mbili ni Eluwai kwa sababu Eluwai ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo naanzia nyumbani kuelekea kwingine, lakini pia ni Eluwai kwa sababu Eluwai katika kata ya Monduli Juu, Eluwai ndio imekuwa imeathirika sana na haya masuala ya mmomonyoko wa udongo, makorongo makubwa kiasi kwamba hakuna mawasiliano. Kuna sehemu nyingine haifikiki kabisa na pikipiki, fahamu habari ya gari. Kwa hiyo tumeanzia Eluwai kwa sababu ndio sehemu imeathirika sana, lakini pia ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi Ni rahisi kusikia sana ninavyoongea na wazee ndani ya kijiji, lakini pia ninavyokuwa nyumbani, kama nyumbani mimi kama mimi. Kwa hiyo ndio sababu ni Eluwai. Tunatafuta suluhu ya kudumu, tunaanzia na hii ya sasa. Hatuwezi kusema ni ya kudumu kwa sasa hivi, lakini lazima tuanze kuonyesha kwamba tuna uhitaji. Pengine serikali ikatuona, ikawaona wananchi wanajitolea kufanya namna hii, wakaweka kwenye utaratibu wa baadaye kutengenezea miradi ya barabara ndani ya kijiji. Lakini vile vile kama shirika nimesema tukiwa na uwezo tutahamasisha upandaji miti na uoteshaji wa nyasi, lakini pia mipango bora ya kutumia ardhi kidogo iliyopo ndani ya kijiji. Hiyo ndio itakuwa suluhisho la kudumu. Ni mjadala ambao unaendelea kwa sababu ardhi si yetu sisi shirika, ni ya kijiji. Kwa hiyo tunazungumza namna ya kufanya tunaanzia kwenye mabarabara kama sehemu ya mawasiliano. Nisema tunajaribu kuangalia mawasiliano ya kina mama waweze kwenda kliniki, zahanati kujifungua au kwenda kupata huduma zile ambazo wanastahili kupata wakiwa wajawazito. Lakini tunaangalia watoto wa shule waweze kuvuka makorongo haya wakati wa mvua waende shule, na baadaye tutengeneza mfumo tukikaa na serikali ya kijiji na uongozi uliopo tuangalia namna ya kwenda zaidi nje ya barabara. Tumetumia karibu 7,660,000 kununua beleshi na toroli na mifuko 1000. Shirika linalenga kwenye elimu, mazingira na mambo ya afya. Kwa hiyo ya swala la mazingira kama hili ni moja ya project za shirika na miradi ya shirika. Ingawa hili ni ombi tuliombwa na serikali, ni mimi nilikuwa mjumbe wa serikali ya kijiji iliyopita. Kwa hiyo serikali iliyopita ndio walituomba kwamba katika pitapita zetu au kama tutakuwa na nafasi yoyote tuchangie vitendea kazi waweze kufanya hii kazi ya kujitolea kiurahisi.
Kwa majina mimi naitwa Mirihai Kibori, ni mwenyekiti wa kijiji cha Eluwai. Leo hii tuko kwenye site ya barabara, kazi ya kujitolea ambayo tunafanya kila mwaka. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, mmomonyoko wa ardhi umekuwa ni mwingi na udongo umekuwa ukinyakuliwa na maji. Hii ni kutokana na mmomonyoko wa ardhi wa udongo. Kwa hiyo leo hii tuko site hapa kwamba kila mwaka tunafanya hivyo. Kwa maana hiyo tulikaa katika halmashauri ya kijiji tukawa tunaomba misaada na tukawaomba shirika la NATOPIWO msaada wa kutusaidia, na hivyo leo hii wameamua wametusaidia. Tunawashukuru kwa kutusaidia kwa sababu wametusaidia vitendea kazi ambayo tunafanya nayo kazi, toroli, chepe na mifuko ambayo ndo tunaweka udongo kama ambavyo wanafanya wanakijiji hawa. Kwa hiyo leo hii tupo hiyo site hiyo na inakuwa endelevu, tunakaa kila Jumatatu na Ijumaa kwa ajili ya kazi hii. Kwa maana hiyo tunashukuru shirika hilo kwa sababu wameona tuna uhitaji wa kupewa vitendea kazi hivyo, na tunawashukuru kwa sababu tumeshapata hivyo vitendea kazi na tunafanya nao kazi. Kwa kingine tu ni waombe kwamba serikali, kwa sababu makorongo yametokea, tena ni makorongo makubwa sana ambayo yamekuwa yakiwasababisha watoto au wanafunzi kwenda katika shule kwa sababu ya mmomonyoko huo. Kwa hiyo makorongo makubwa yametokea. Kwa hiyo na wazazi pia ambao ni wazazi ambao wajawazito wanashindwa kwenda vituo vya afya. Kwa hivyo tumekuwa tukipata shida hizo kwamba wazazi pamoja na wanafunzi hawafiki katika vituo vya afya hivyo. Kwa hiyo sisi tunachoomba serikali kwamba na wenyewe watuangalie kwa jicho la pili kwamba tunahitaji msaada kwa sababu kituo cha zahanati kiko mbali na wananchi wanateseka. Hii ni kutokana na sababu hizo. Kwa hiyo kila mwaka tunafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tuna na wenyewe wanaweza kufanya hivyo kazi, lakini mwitikio ni mkubwa kama ambavyo unaona vijana na wazee wapo, lakini wamama na wenyewe ndio waliwaambia Wakae. Kwa hiyo waliwaruhusu wamama wapumzike, wao wenyewe wakaamua kujitokeza. Kwa hiyo na wamama nao wako sana, kwa sababu pengine wao na wenyewe wanaumia sana kwa sababu ya njia ni korofi sana. Madhara yapo makubwa kwa sababu kuna kipindi watoto wa shule huwa hawafiki shule, na wazazi pia ambao ni wajawazito na wenyewe hawafiki sehemu husika nyakati vipindi vya mvua. Kwa maana hivyo kuna madhara makubwa, na kuna wakati mtoto mmoja alisombwa na maji kipindi cha nyuma. Kwa maana hiyo madhara yako mengi, ndo tunajaribu kwa namna ambavyo tunaweza na sisi kwa kila ambacho tunaweza, ndo maana watu wanajitokeza kufanya kazi.
Kwa jina naitwa Elisha Sanga, mwenyekiti wa kitongoji cha Laramahi. Nimeshiriki leo hapa kwa zoezi la kuweza kushirikiana na shirika la NATOPIWO kuziba haya makorongo ambayo yamesababishwa na mmomonyoko wa ardhi, hasa pia inasababishwa na ufinyu wa njia ambayo yanasababisha haya makorongo. Nimeshiriki leo rasmi kwenye hii kazi ambayo ni siku ya pili ambayo tumeanza Ijumaa iliyopita, na leo tunaona wananchi wameshiriki kwa wingi kuweza kushirikiana na hili shirika, wakati siku zingine tulikuwa tunajitokeza kama wananchi kuweza angalau kutengeneza hizi makorongo ambayo yamesababishwa na ufinyu wa njia. Pia kwa ushirikiano ambao tunatengeneza hii barabara imetusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kusingekuwa wananchi wanaweza kujitokeza kutengeneza njia hii, hii barabara ingekatika moja kwa moja. Hata leo hii barabara inaenda mpaka kijiji cha Mailete cha jirani, ambayo ukipita shule ya msingi kuna sehemu leo ambayo haipitiki, ambayo makorongo kama haya yameanza kutoka na kwa sasa hayapitiki, ambayo madaraja yaliyowekwa na yamesombwa na maji. Kwa hiyo katika shughuli hili tulikuwa tunaiomba serikali ituangalie pia, angalau kuna sehemu ambayo yamepasuka ambayo yanaweza kutengenezwa kwa kuweka madaraja ili yaweze kuunganisha usafiri moja kwa moja, ambayo kwa sasa pengine unakuta mfano kama labda mjamzito anaweza kakosa muda wa kuweza kufika kwa wakati katika sehemu ya zahanati au katika sehemu nyingine ya kijiji cha jirani. Kwa hiyo tunaomba serikali tuunge mkono katika hili zoezi ambalo tunashirikiana kama wananchi na shirika la NATOPIWO. Tunashukuru kwa kuweza kutuunga mkono kwa kutuletea mifuko 1000 na toroli 30, toroli 15 na beleshi 30. Tunaona kwa kweli kwamba wanatuunga mkono na wanatusapoti kwa kiasi kikubwa, kiasi ambayo tungeweza kushirikiana kwa hivi, tunaona kwamba inaweza kutusaidia kunusuru haya makorongo.
Majina naitwa Ngilepoi Lutimbao Mwaikan. Mimi ni balozi wa eneo hili. Kwa kweli tunayo changamoto leo, tuko kwenye barabara na karabati barabara, sababu tumepata wadau ambao wanatusaidia wa shirika la NATOPIWO, na leo tunashirikiana nayo karabati hii barabara yetu, kwa sababu tumepata changamoto ya mmomonyoko ya ardhi ambayo inasababisha makorongo na mapario kuharibika. Kwa hiyo tunaomba tena serikali yetu itusaidie na tuangalie kwa jicho la huruma na la amani.
Kwa majina naitwa Yohana Kititi, natokea kijiji cha Eluwai. Shirikisha kwa asilimia kubwa, ila wito hamna wa kutusaidia. Wanaona, wanashuhudia, lakini wito hamna. Maana kuna maboma yako hapa mpaka yako chini ya mlima kule, na wanatumia hii barabara kufika zahanati, watoto wanatumia hii barabara kufika shuleni, lakini barabara inaharibika. Sawa na watoto, yani kipindi cha mvua, mvua ikiwa kubwa, maji yakiwa mengi sana, watoto hawafiki shuleni. Mama akitaka kujifungua anajifungulia njiani. Wanaoenda zahanati, kliniki ambayo wameshajifungua hawafiki kwa barabara hii kuharibika. Ndio maana watu wanajitokeza kwa wingi kutengeneza kusudi tupate angalau afueni ya kufika kule. Lakini hii barabara malalamiko yanafika kila siku halmashauri, yanafika kata, diwani anajua, lakini msaada hamna. Kabidi ndio maana tunapata kama mashirika kama wakina Musa hapa ndio wanatuwezesha kutengeneza hapa ili mradi tupate angalau watoto wafike shuleni, wazazi wafike kliniki. Wanashukuru shirika la NATOPIWO Kwa kutuwezesha kwa kufika hapa, angalau kwa kutuwezesha kwa bidhaa za kufanyia kazi, kwa sababu kabla shirika la Natopiwa hawajaja tunajitokeza watu wenyewe, tunajipa nguvu wenyewe, lakini kwa sasa hivi wametuwezesha, wametuletea vifaa vya kufanyia kazi, wametuwezesha kwa chakula, na nazidi kuambia tu shirika la Natopiwo wasirudi nyuma, wazidi tu kutuwezesha angalau kwa kipindi ijacho, angalau watupe nguvu zaidi ya hii ambayo wametupa sasa hivi.
Naitwa Samuel Kisika, ni mkazi wa kijiji cha Eluwai, na hapa tunafanya kazi ya kujitolea kama wananchi ya kufukia maporomoko kwenye barabara kutoka kitongoji cha Ngilorit kuelekea shule ya msingi, ambapo barabara hii inaunganisha hadi zahanati na hadi eneo la Maireta ambalo ndo soko la kata ya Monduli Juu. Changamoto tunazokutana nazo hapa ni mmomonyoko wa ardhi ambao umeharibu ardhi kwa kiwango kikubwa sana, na changamoto kubwa ni kwamba serikali haijawahi kutengeneza barabara, na hii ni jitihada za wananchi tu peke yao kushughulikia barabara hii kwa mikono yao binafsi. Kwa maana hiyo basi, tunashukuru shirika la Natopiwo kujitokeza kuleta vitendea kazi kama toroli 15, beleshi 30 na mifuko 1000. Kwa kutuunga mkono kama wakazi wa kijiji cha Eluwai tunashukuru sana. Changamoto hii inatukumba sana kwa sababu wanafunzi wanatoka kwenye maboma yao kuelekea shule ya msingi, wamama wajawazito wanaenda zahanati na wengine. Hili ndio sehemu ambayo ndio barabara pekee ambayo inaunganisha wanakijiji wa kijiji hiki na kijiji jirani ambacho ndio kuna huduma za kijamii kama soko, kama matumizi ya nyumbani na usafiri pia. Kwa kukosa barabara hii inakata mawasiliano kati ya wananchi wa kijiji hiki na vijiji vingine. Kwa maana hiyo, hii changamoto inatusumbua, wajawazito wanajizalia njiani, wagonjwa wanafia barabarani bila kufika, kwa sababu ni wananchi wanajitahidi kuwabeba wagonjwa kwa machela, kwa sababu uwezekano wa kupata usafiri kuwaisha mgonjwa kuwaishwa kwenye hospitali ili kuweza kuwezesha maisha yake kuendelea inashindikana. Kwa changamoto hizi tunaomba serikali iunge mashirika binafsi kama shirika la Natopiwo mkono kwa kuiwezesha barabara hii kupitika, ikiwa hii ndio kiunganishi pekee kwa wananchi hawa, kwa sababu tunafahamu kwamba bila barabara maendeleo hakuna, na bila huduma za kijamii barabara basi huduma zingine haziwezi kufika.